Tumeona Dr. Mwinyi kafanya maendeleo mengi sana kwenye jamii. Ni kitu gani ambacho wewe kilikugusa sababu akaona kama mimi mwanamke, kama mimi ni msanii, bwana sekta fulani ilinigusa sana?
Sehemu gani nime
No, imekugusa sana.
yeah. Mimi kiukweli sio mwanasiasa mzuri kwa sababu kwenye sanaa zetu ukijiingiza sana unaanza kugawa makundi, lakini na sikuwahi kutunga hata nyimbo za siasa miaka hiyo ya nyuma nyuma kabisa.
Makundi ya mashabiki.
But kwenye kipindi hiki cha Dr. Mwinyi siwezi kusema uongo. Yani unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Na sipendi kuwa mnafiki kwamba tumeona mabadiliko, tumeona maendeleo kwenye sekta kadhaa. Yani umeona, yani Zanzibar imechangamka, yani najua, yani kiukweli nizungumze, imebakia sisi wenyewe Wazanzibari.
Ndio.
Najua kwamba kuna vitu hatujazoea. Nafasi hii I wish wangepata wenzetu Tanzania bara, sijui ingekuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo tu. Lakini kiukweli kwenye sekta nyingi ame push sana, amejitahidi sana. Yani tumeona, yani ukiachia kuna vitu vya kuonekana waziwazi, mabarabara nini, maskuli, masoko, najua.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo unaona saa, especially kwenye sekta yetu ya sanaa, of course bado kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Na hiyo nitasema kwenye chini huku.
Ndio.
Lakini yeye he did his part.
Okay.
Kwa sababu ulikuwa neno sanaa halijarudi. Alikuwa halipo kwenye mjengo wa wizara.
Yes.
Maana ilikuwa ni wizara ya habari, michezo, maana imezungumza utamaduni, maana vijana.
Sanaa ilikuwa
Lakini tumelalamika tulalamika, kumbe nasikia. Kwa hiyo tunashukuru akambadilisha waziri mara hii, alafu akamweka na naibu, akabadilisha wizara nzima, umeona? Na jina lile neno sanaa likarudi. Na kurudi neno sanaa maana yake ni hatua kubwa, ambayo pia na hatua nyingine ya msingi ni kwamba kuna sera sasa hivi ya sanaa.
Likarudi.
Ni kwa sababu ya maendeleo yake. Hata Tanzania bara nimekwenda juzi kati, hawajafikia juu ya maendeleo ya sanaa waliofikia, lakini hawana sera ya sanaa. Lakini Zanzibar sasa hivi kuna tayari mchakato wa sera ya sanaa tayari upo.
Sera ipo.
Kwa hiyo unaona kama ni rais wa pekee Zanzibar, yani wa pekee. Yani I wish, napenda kusema from my heart, I wish yani ingekuwa unaweza kubadilisha katiba ukasema aendelee tena miwili, angalau basi niseme milele, basi miwili mingine ongezee, wallahi, kwa sababu hatujui atakuja nani.
Milele. Miwili mingine tuone mazuri mengine yanakuja. Atakuja nani?